Akasema nimekutana na Mungu uso kwa uso, na mahali pale akasema na nimepata wokovu wangu, akapaita Penueli. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako sasa kwa habari ya hiki ambacho unasema nami na unasema na watu hawa. Naomba msaada wako wa pekee, naomba neema yako ya pekee. Fungua masikio yangu nikasikie, fungua macho yangu nikaone, na fungua kinywa changu Bwana, na ukidhibiti ulimi wangu nikatamke yale tu ambayo umetaka watu hao wasikizishwe siku ya leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Tunaenda kuangalia mambo ya siku hizo tatu. Litakuwa ni juma la maombi. Hivyo ili iwe ni kwa faida yako na ni kwa faida yetu kwa pamoja na mimi, ni vema kufahamu mambo machache kwa habari ya hii mambo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea maombi, naomba futa kila unachoelewa kuhusu maombi, alafu pokea hichi ambacho Bwana anaenda kutusaidia leo. Ni somo zuri ambalo na mimi nilifundishwa na mwalimu wangu, na mimi nikajifunza, na mimi limenisaidia na bado linanisaidia hata sasa. Tunapoongelea maombi, hivi tunaongelea nini haswa? Naomba kupitia somo hili na kuhakikishia kuna majibu mengi utayapata leo. Mchungaji, nimekuwa nikiomba sana na sioni chochote. Mchungaji, nimekuwa nikifanya vile na vile na Mungu anitokee. Mchungaji, mbona mambo ya hivi na hivi yanaendelea kwenye nyumba yangu na kwenye familia yangu? Tutaenda kuangalia nini, kwa nini inakuwa hivyo. Naomba nikwambie maswali yote ulionayo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, katika maombi kuna majibu. Sema amina. Sema amina. Inapendeza tukihubiri pamoja. Nikisema kwa jina la Yesu unaitika, nikisema amina unasema amina. Sasa tuangalie mambo machache kwa habari ya maombi. Nikwambie mambo, nitoe kama tafsiri moja au mbili kama Mungu ananipa kibali cha kufanya hivyo. Jambo la kwanza, labda niseme hivi, tunaposema maombi, maombi ni tunasema ndio namna pekee ya Mungu kuingilia kati katika maisha yetu, au kuingilia kati katika maisha yetu. Yaani Mungu wakati wote anatamani kuwa pamoja na Biblia inasema tumepewa mtoto wa kiume, na huyo mtoto jina lake anaitwa nani? Immanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Sema Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Katika kile kitabu kizuri, kile kitabu kizuri cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6, mtu wa media naomba uwe na spidi ya hali ya juu kuweka maandiko haya nayokuomba, na hata wakati mwingine nisipokuambia weka andiko, ninapoongelea jambo wewe search andiko lake haraka na ulidisplay pale. Katika kile kitabu sura cha Mathayo 6 mstari wa 9 tunaona pale matamko machache mafupi ambayo yana naomba yule msomaji wangu unisaidie kufanya haraka napotamka tu andiko lile linasomwa haraka. Basi akasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Nimekuambia maombi ndiyo namna ya Mungu kuingilia kati maisha yetu. Kwa lugha nyepesi, kibali cha kimungu. Iko namna ambavyo Mungu huyaingilia mambo yetu. Nisikilize, mbinguni Mungu yuko mbinguni na yeye ndiye anatawala mbingu. Lakini nchi hii, dunia, maisha hapa tunakoishi, Mungu utawala wa nchi alimpa mwanadamu. Kwa mbingu na nchi ni falme, ni territory mbili tofauti. Na ili Mungu aweze kuoperate kwenye nchi lazima kuwepo na kibali cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi kibali akipatikani isipokuwa kwa njia ya maombi tu. Wale watu wa Ijumaa tulijifunza kitu cha ajabu hapa, tuliangalia mambo ya ajabu hapa, nikakuonyesha vile ambavyo Yesu Mungu mwenyewe, ili Yesu azaliwe, ingawa ulikuwa ni mpango wa Mungu. Tumesoma hapa, wanasema mapenzi yako Yatimizwe. Umeenda huko ambako sipaongei kwa nini? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ulikuwa ni mpango wa Mungu na ni mapenzi ya Mungu Yesu azaliwe, si ndio hivyo watakatifu? Lakini ili Yesu azaliwe, sikiliza, walikuwepo wanaume na wanawake kama mimi na wewe ambao waliapa wakasema hatutatoka na kufa tufe mpaka huyo Yesu amezaliwa. Wote mnamfahamu Ana, wote mnamfahamu Simon. Siku ile anamuona mtoto Yesu, anasema, dada Jeni yuko ndani. Alisemaje Simon? Ulitujibu vizuri siku ile. Alisemaje Simon? Anasema sasa wamruhusu mtumishi wako afanye nini? Afe. Why? Amemuona nani? Masihi. Why? Alikuwa amehamia kwenye nyumba ya Mungu. Na yule mwanamke alikuwa ni mwanamke na mwanaume. Huyu mwanamke mme wake amekufa, na huyu mwanaume mke wake amefanya nini? Amekufa. Wakajidhabihu. Mnanisikia mama yangu? Sio leo hii. Wajane wa leo hii ni shida. Wajane wa leo hii ni shida. Wajane wa leo hii utakuta ndio wanaongoza kwa majungu, wanaongoza kwa kuharibu mabinti. Lakini ona wajane hawa na wagane wa zamani, hao walijitoa wakasema tunatoka mitaani, tunahamia kwenye nyumba ya Mungu. Naomba roho hii ikuvae katika jina la Yesu. Hii kitu naona huku Usukumani na ishindwe kwa jina la Bwana. Na shanga huku Usukumani utaona vijana ndio wanaotumikia zaidi Mungu. Si unaona hata leo kwenye praise team wamejaa pale vijana. Hivi ni kweli we mama Kajikiru huwezi kumwimbia Mungu? Wewe huwezi. Kwa nini utakuta wazee kwenye kazi ya Mungu? Hata kwenye huduma za kawaida fuatilia. Kina mzee Nshoma, nyie bado na kufundisha leo. Mchungaji anaweza kukuambia ukweli mchungu, huyo ndio mchungaji. Mchungaji anaweza kukuambia ukweli mtamu, huyo ndio mzee Nshoma, hebu simama baba yangu. Wewe bado sana, mtu asikudanganye. Na mbona kazi zako unafanya? Mbona miradi yako unasimamia? Unapokadiri unavyo umri wako unaongezeka. Naomba nikwambie, wenye hekima tunafia kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ndio yanaruhusu kibali cha utendaji wa mbingu kuingilia kwenye utendaji wa mwilini wa kawaida. Nje ya maombi haitokei. Niwaambie, usijidanganye. Umekaa tu unasema kama ni mapenzi ya Mungu itakuwa, kama sio mapenzi ya Mungu itakuwa. Sikiliza, hakuna mapenzi ya Mungu yanayoweza kutokea yenyewe kama atakosekana mwanaume au mwanamke anayeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Mungu. Ili azaliwe alihitajika nani? Simon. Alihitajika nani? Yule mwanamke Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae ukakaa tu mlango wazi, umelala mlango wazi, ushughuliki, unasema eti kama ni mapenzi ya Mungu itakuwa, kama sio mapenzi ya Mungu itakuwa. Hayo ni maneno ya watabishaji, watu waliochoka, hayakufai katika jina la Yesu. Unataka kuyaona mapenzi ya Mungu yanatimia kwenye maisha yetu kama yanavyotimia mbinguni. Rafiki zangu wapenzi, maombi lazima yawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tutakuwa hapa siku tatu, maana tunayetaka mapenzi ya Mungu yatimie duniani kama vile yanavyotimizwa mbinguni katika jina la Yesu. Naomba niwaambie ndugu zangu wapenzi, maandiko yanasema nalikujua kabla misingi ya ulimwengu haijafanya nini? Haijawekwa. Lakini haya aliyoyajua Mungu ili yatimie lazima apatikane muombaji. Bwana asifiwe sana. Ole kwa familia ambayo haina mtu huyu, ole kwa ndoa ambayo haina mtu huyu, ole kwa mahusiano ya vijana wetu ya uchumba ambayo hayana maombi. Niwaambieni, mtagaragazwa mpaka mtachanganyikiwa. Unataka mapenzi ya Mungu yaliyoandaliwa kwa ajili yako yatimie kwa ukamilifu. Biblia inasema naye Daudi, naye nani watakatifu, alipolikamilisha au alipolimaliza shauri la nani, akafanya nini? Akalala, akafa. Na ikawa hivyo hivyo kwa Samueli. Mimi niwaombeni ndugu zangu wapenzi, tunataka mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye maisha yetu yawe dhahiri, yawe halisi. Naomba niwaambieni, haihitajiki mtume wala nabii wala mchungaji, maombi lazima yawepo. Sema amina kama umenielewa. Sema amina kama unanielewa. Maombi kwa namna nyingine ndio njia au ndio namna ambayo Mungu ameiruhusu ili watakatifu tuweze kuzifaidi ahadi za Bwana kwenye maisha yetu. Petro wa kwanza 1:4, Petro wa kwanza 1:4, Petro wa kwanza 1:4, naomba nisomee haraka.
Kwa kupitia kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Anasema tupate urithi usiofanyaje? Usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, usiotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Tupate urithi usiofanya nini? Usioharibika. Mungu ana mengi ameandaa kwa ajili yako. Mungu ana mengi ameandaa kwa ajili yetu. Lakini naomba niwaambieni rafiki yangu mpenzi, bila maombi hutauona. Utabakia kuota ndoto za mema ambayo Mungu amekukusudia na hutaziona zinatimia. Utabakia kuota unabarikiwa na hutakaa uzione hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa naotoa ushuhuda na siachi kuutoa. Mungu mimi ninaamini ameahidi mengi, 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 mengi. Nakumbuka nilipookoka kuna vitu vingi nilimuomba Mungu. Kuna vitu vingi nilivitamani vitokee kwenye maisha yangu. Nikamwambia Mungu, kama havitatokea kwenye maisha yangu, Bwana nataka vitokee kwa watoto wangu. Nakumbuka nilipopata watoto, mtoto wa kwanza na wengine na wengine, sitasahau, mke wangu ni shahidi. Nilimwambia Mungu, mambo mengi ulioniahidia mimi, uliniahidia mimi na kizazi changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale ambayo ninayahisi yalikuwa ni haki yangu, lakini sijayaona, lakini sijayapata. Bwana nasema shetani ulifaidi kwangu, shetani ulipata kwangu, ila kwa watoto wangu hutaweza katika jina la Yesu. Hutafanikiwa katika jina la Yesu. Hutafanikiwa. Nilipolijua hilo, maana ni miongoni mwa ahadi za Mungu kwa maisha yetu. Mungu ameahidi mambo makubwa sana kwa watoto wetu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 16:9, Mungu anaweka ahadi nyingi sana kwa vizazi vyetu. Anasema kamba zangu zimefanyaje? Zaburi, niwekee haraka ile Zaburi. Zaburi 16 mstari ule wa 9, mstari wake wa 9. Anasema Zaburi hiyo, kwa hiyo anasema kwa hiyo moyo wangu umeweka Zaburi ngapi? 16 mstari wa ngapi? Wa ngapi? Wa 10, wa 9, wa 9. Mstari wa 9. Nisomee haraka. Ndio hiyo hapo. Zaburi 16 mstari wake wa 9. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, naam mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Hapana, sio hiyo. Kuna ile ahadi ya Mungu pale, anasema kwa urithi wetu, kwa urithi wako, achana nayo, tutaipata wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kumuomba Mungu, nikaanza kumsihi Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilisoma shule ya Kayumba. Naenda shuleni nabeba dumu la maji, naenda shuleni nimebeba ufagio, na mchana tunarudi tunaenda na jembe, unaenda na jembe shule, unabeba na panga. Yaani mpaka najiuliza hivi ilikuwa ni maisha gani yale? Wanafunzi mna mapanga hivi, mkivurugana huko njia inakuwaje? Nikasema haya maneno siyataki kuyaona kwa watoto wangu. Sikiliza, naomba nikwambie, sio kama Mungu aishivyo, sio watoto niliowazaa tu, hata watoto niliowakuta kanisani. Mke wangu amenikuta kwenye ndoa, mimi nakaa na watoto na nawasomesha private wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu amenikuta naishi maisha hayo, na Mungu ni mwaminifu. Hakuna mtoto wangu amesoma shule za ovyo ovyo, na hakuna atakayesoma shule za ovyo ovyo. Hakuna mtoto wangu amefeli, na hakuna atakayefeli katika jina la Bwana. Na sio kufeli tu, hata kazi hawatatafuta, watazikuta zipo. Kwa sababu gani? Ninaifahamu. Asante sana rafiki yangu, ubarikiwe. Piga makofi kwa mtu wa media. Anasema kamba zangu zimefanyaje? Zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi gani watakatifu? Mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yanatamkwa na mtu anayeelewa siri ya maombi. Narudia kusema, maombi yatakusaidia kuzifaidi ahadi za Mungu nyingi ambazo ameziahidi kwa ajili ya maisha yetu. Sema amina kama unanielewa. Kuna mambo mengi Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako, lakini huwezi ukayaona na huwezi ukayashuhudia yakitimia. Utayaota kama maombi yatakuwa yamesizi kwenye hema lako. Amka tuombe, njoo tuombe, njoo tumtafute Mungu hapa siku ile ya Penueli katika jina la Yesu. Lakini maombi ni namna rahisi, ni namna rahisi. Namba mbili, namna rahisi ya kuzifikia hazina za Mungu au baraka za Mungu au neema za Mungu katika maisha yetu haya. Ni hivi ndugu zangu wapenzi, ni hivi ndugu zangu, kama Kwa maana hii au kwa tamko hili, kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, niwekee pale haraka, Yakobo 4 mstari wa 2. Katika Yakobo 4 mstari wa 2 anasema hivi, kuna siri ya ajabu sana pale. Anasema hivi, naomba tusome kanisa lote kwa pamoja. Yakobo 4 anasema 1, 2, twende. Mwatamani wala mbona uliweka alafu umeondoa tena? Soma Biblia yako kule na. Anasema mwatamani wala hamna. Narudia, mbona sisikii sauti ya kanisa? Mwatamani wala hamna, na mwaua na kuona wivu wala hamwezi, mwafanya vita na kupigana wala hamna, kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu shetani anazuia. Zamani nilipokuwa mtoto nilikuwaga vitu visipokaa sawa naanza kumtazama shetani. Nyie acheni maneno haya. Mungu anakataa, anasema wazi, watamani na wala ufanyi nini, wala hauna nini, na unaua na kuona wivu wala ufanyi nini, hamwezi kupata. Unafanya vita na kupigana kwenye uchumi, kwenye biashara na kwenye vitu, unakesha haulali na wala hauna kitu. Anasema ni kwa sababu hamuombi. Maana yake ni hii, kwa tafsiri niliyokopea pili, maana yake ni hivi, ndugu zangu wapenzi, ni hivi. Mungu Bwana nampenda sana. Wewe hutaki kupata kitu kutoka kwa Mungu, acha kuomba. Umenisikia wewe binti yangu? Umenisikia mwanangu? Hutaki vya Mungu, acha kufanya nini? Acha kuomba. Umenisikia? Umenielewa? Aya, wewe inakutosha. Unanisikia mwanangu? Usije ukaondoka Shinyanga. Umetubariki kwenye sifa. Naomba nikwambie, vyovyote usivyovitaka, njia ni nyepesi tu. Acha nini? Kuomba. Kuna wakati anasema shetani amezuia. Sawa, shetani huwa anazuia, lakini kwa level yako ya kiroho nikwambie, vingi ambavyo huna Matthew ni kwa sababu umeachukulia maombi kama ni kitu cha kawaida. Unaweza kuomba au usiombe. Mnanisikia vizuri? Na inawezekana umeingia pabaya zaidi, kwamba mambo yanapokuwa magumu unafikiria mchungaji afanye nini? Akuombee. No. Au nabii akuombee. Hapana, wahuni wakubwa hao wanaotupoliharibu kanisa hivi. Naomba nikwambie, kuna vitu havitaonekana kwenye maisha yako, si kwa sababu shetani anazuia, wala si kwa sababu kuna laana au mkosi kwenye hamna, ni nyepesi, ni kwa sababu umekataa nini? Umekataa maombi. Unanisikia vizuri? Unanielewa vizuri? Unataka kibali cha Mungu, unataka hazina za Mungu, unataka kuona furaha ya Bwana kwenye maisha yako, unataka kuiona ile Hesabu 6:23, 27 inatamalaki. Unataka mke mzuri Bulegea ambaye umehangaika miaka na miaka, unaangalia huyu, hapana. Achana na hayo, omba kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujapata kwa sababu haujaomba. Rahisi tu. Amina. Amina, ndugu zangu wazuri. Kuna wengine hapa mlikuwa leo muwe mabilionea, nawaambia kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa mlikuwa muwe nafasi kubwa, wala msitumikishwe, mtumikishe wengine. Lakini kwa sababu ulitegemea namna nyingine isivyo. Na mambo ya Mungu ni kanuni baada ya kanuni. Hii sio politics kwamba mwaka huu anasema atajenga daraja, nipeni kura, mnampa hajajenga, mwakani anakuja anasema naomba niwaambieni, hujaomba ndio maana hujapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unataka omba. Unataka fanya nini? Omba. Omba. Nimesema hapa neno, kuna mtu amesema watoto wake wanasoma shule nzuri. Si sadaka. Wewe kakusanya nawe sadaka kama utapata. Kwani wangapi? Wachungaji wangapi kama mimi na watoto wao wanazurura tu huko? Kakusanya nawe kama utapata. Acha majibu mepesi mepesi. Kwani mimi na nini cha kukuzidi wewe? Nawe nenda kaanzishe pale. Nawe nenda, njoo nikuite hapa leo, njoo nikuombee hapa wewe mchungaji leo. Tena natangaza tunatafuta mchungaji. Kama Mungu amekupa wito wa uchungaji, jamani nakuomba leo mwisho wa ibada uje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji mchungaji kwenda kuchunga kanisa zuri sana pale kwenye kijiji cha Ikoma, ni kama Eden ya Shinyanga. Kuna mpunga unazaa namna hii. Nimeenda huko Na eneo kule lipo tayari, tunataka mchungaji aende kule, tutakupeleka, tutakusapoti miaka 2 na tutakusapoti kwenye kazi yako, na wewe upate usomeshe watoto shule nzuri. Sikiliza, ni maombi ndiye yanafanya vitu vinasimama katika jina la Yesu. Namfahamu rafiki yangu ni mchungaji, ana pesa nyingi nyingi nyingi, mnajua maana ya nyingi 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 kupita kawaida, lakini muda mrefu huwa hana furaha. Siku moja akasema, Christian, ungelijua kama kuna kitu kinawatesa watu waliobarikiwa au watu waliofanikiwa ni pale wanapotazama ile succession process inapokuwa haiwezekani kwenye maisha yao, power transitions. Pale unapowaza hivi, ninapoondoka nani namwachia hivi nilivyovitafuta? Hivi ninapoondoka haya mashamba yataendelea kuwa mashamba au yatageuzwa kuwa viwanja yakauzwa ndani ya mwaka mmoja yote yakaisha? Hivi hizi nyumba nilizojenga kwa tabu tunaishi zitaendelea kuwa nyumba au zitageuka kuwa madanguro au zitapigwa mnada siku hiyo kwenye kikao cha kuvunja nani ile nini 40. Huyu mtu ana watoto, aliwapenda watoto wake sana, kweli aliwapenda, na watoto wale wamesoma, sio Tanzania tu, yani sijui na Marekani, sijui wapi huku Singapore kule, nchi kadha wa kadha. Lakini hivi ninavyoongea, wale watoto, yule baba akija kanisani kama Jumapili hivi, kama hakuna ulinzi wa kutosha nyumbani, akirudi anakuta nyumba nyeupe. Mtoto amesafisha kila kilichoko ndani, anakuta vitu vya nyumbani kwake vinauzwa hapo sokoni hapo, anakutana na kitanda cha kwake kiko duka hapo barabarani kinauzwa, na hawezi kufanya chochote, na anajua aliyeuza ni nani, anajua ni nani. Yani anasema acha, najua ni mwanangu amefanya hichi kitu, najua. Siku moja niliumia, tumekaa watu wanakuja wana makelele, hey! Akauliza swali moja tu akasema, niambieni ni shilingi ngapi? Alisema niambieni ni shilingi ngapi? Yani anajua nini kimetokea, maana anajua watoto wake walivyo. Wakasema hey, amegonga gari letu hivi na hivi na hivi, matengenezo. Wakataja hela ile ile aliyotaja. Hakuna kikao, hakuna nini kikao, ilitolewa hela zipo, ilitolewa pale pale, utajua ilitolewaje. Amechoka, ana la kufanya, hela zipo, anaomba, lakini alichelewa. Mnanisikia vizuri? Tunaelewana vizuri? Unanisikia vizuri? Unataka mema kwa familia yako, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana jamani? Mnanisikia vizuri? Daudi anasema kamba zangu zimefanyaje? Zimeniangukia. Bwana amenipa urithi mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatabiri juu ya watoto wake hata kabla wakati hujafika. Ingawa watoto wengine wavuruga, lakini wako kina Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani anaondoka, anamwambia mwanangu, amwachii Sulemani chochote, anamwachia Sulemani urithi wa maneno ya Mungu. Narudia tena, huna chochote, si kwamba acha kumwangalia shetani. Jiulize, umeomba? Huna chochote, jiulize, umeomba? Una chochote au mtu ana chochote? Acha kuwaza kirahisi rahisi kwamba huyu ndugu zake wana pesa, huyu ana akili nyingi, huyu ana. Hapana rafiki yangu, naomba nikwambie, vyovyote unavyoviona vimesimama na vinaelea kwenye maisha ya watu, kuna watu wanaomba. Nasema omba utapata katika jina la Yesu. Kwa nini nasema neno hili kwa ujasiri sana? Ukisoma kwenye ile Zaburi 65 mstari wa pili, Zaburi 65 mstari wa pili, nikwambie neno moja. Mungu tuliye naye watu wa Rehoboth ni waajabu sana. Niwekee Zaburi 65, kuna kitu pale kitabu. Mungu tuliye naye, kati ya vitu asivyoweza ni kutokusikiliza maombi. Hata yawe ni ya jambazi yanasikilizwa. Anaposema asikii, ni tafsiri yake ni pana. Hakuna anayemwita Mungu sikio lake lisisikie. Anasema wewe, rudia nyuma yangu twende kanisa. Anasema wewe usikii, sio asikiae, usikiae. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye sio kwamba atasikia. Anasema wewe usikiae nini?
Kuomba wote wenye mwili watakujia, sio anayesikia sawa sawa, si atakayesikia, kwamba inawezekana asisikie au asikie, si ndio? Asikiae, nature yake, asili yake. Unanisikia dada yangu? Usikia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari nini kinatokea, hiyo mimi hainihusu, ila tuna Mungu ambaye tabia yake, sifa yake ni kusikia nini? Maombi popote yanapoombwa. Usikubali kunyamaza kimya. Omba rafiki yangu mpenzi, katika jina la Yesu. Hamna kitu, hamjapata kitu, mwahangaika, mwapigana, muna haso mpaka mnajiita mahasla, si kwa sababu yoyote, ni kwa sababu hamuombi. Mambo yako hivyo. Umenisikia Mama Nshoma? Mama Nshoma, eh? Wewe si ndio Mama Nshoma? Umesikia? Uombi. Umenisikia vizuri? Usione vitu vinatokea tokea tu. Uombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya jamani. Huyu mama mtoto wake nimekumbuka nilimhamishaga shule huyu. Sawa jamani. Alikuwa anasoma huko kwenye ujinga ujinga huko. Alafu anasoma PCB. Na tunataka aende shule nzuri, ana katoto kana akili. Tena kaambia kamkamate Yesu, kanenda mbali kale kwa jina la Bwana. Tukafanya mambo fulani. Sasa mchungaji, naendaje huko? Na kweli nilikuwa sijui chochote kama Mungu aishivyo. Imani inalinda hii. Nikamwambia wewe nenda. Mwalimu Nyerere, nenda. Ukifika huko sema mimi nimetoka shule fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mchungaji. Na ninakapenda, ni katifu Bwana. Hakakutaka karatasi wala waraka. Bwana asifiwe sana. Na kenyewe kakabeba kakasonga mbele Mwalimu Nyerere. Mpaka leo sijapigiwa simu wala hajaniuliza. Maana yake mambo yamenyooka katika jina la Yesu. Usione vinatokea ukasema anajuana na watu wana connection. Na wewe kajaribu kama vitakaa sawa. Maombi katika jina la Bwana. Amina jamani. Unataka vitu vitokee, omba. Hautaki vitu vitokee kwenye maisha yako, tafuta namna nyingine, tafuta namna nyingine. Kuwa mvivu, kwepa maombi. Rafiki yangu, utaona mambo kwa wengine. Nadhani tafsiri hizo mbili zinatosha, umeelewa nini maana ya maombi. Lakini naomba nikimbie mbele sasa, twende na wewe nikuonyeshe kitu fulani. Sasa ndugu zangu wapenzi, tunaoingia kwenye kambi letu la Jumanne, Alhamisi. Sitaki hata mmoja wetu aingie kwenye kambi lile kienyeji yenyeji. Naomba tuingie kwenye kambi lile tukiwa na uelewa ufahamu. Kwa nini tunaingia kwenye kambi lile la Penuel? Kwa nini tunaingia siku zile tatu? Kwa nini tutajifungia hapa? Kwa nini Kubena atakudhibiti ukae siku tatu? Usiogope maji utakunywa, hutakufa katika jina la Yesu. Wangapi wanafurahia maombi? Sasa Mungu wangu atatua huyu baba. Nilishawaambia miaka miwili ya kwanza, kwani mnaniona siku hizi mimi ni yule mnamkumbuka wa zamani? Niliwaambia ile miaka miwili mitatu nilikuwaga na wasoma. Sasa nimeshawaelewa. Ndio maana sasa hivi tembea na Kubena kwa tahadhari. Sawa sawa, eh? Atakuchomolea hata kwenye dirisha saa yoyote, usilete mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakutolea hata hapo, usilete mchezo na kanisa na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni mwendo mdundo, Bundesliga. Amina, eh? Ubaya ubwela. Amina jamani. Yaani hapa hatucheki na mtu, hapa ni mapenzi ya Mungu yanasimama peke yake katika jina la Yesu. Na Bulegea nao mwaka huu. Piga makofi kwa Bwana kwa jina la Bwana. Na wewe bibi harusi sasa nikisema vijiandae, sio unanyama. Nikisema na wewe pokea kwa jina la Yesu, tafute Mungu mambo yatimie. Amina jamani. Kwa nini nataka tupate tujue kwa nini tunafanya hivi. Kwa hivyo tunaenda kuangalia ni nini, ni kwa nini huwa tunaomba. Nimekupa zile maana. Lakini niomba niwaambie kitu kimoja rafiki zangu wapenzi. Kukosa uelewa sahihi wa shabaha ya maombi au makusudi ya maombi. Kukosa uelewa sahihi. Kwa nini unaingia kwenye maombi? Kwa nini unaamka usiku saa 6? Kwa nini unaacha chakula? Kumepelekea watu wengi kusababisha au kutengeneza taswira duni au kuleta picha dhaifu ya maombi kwenye maisha yao. Kukosa shabaha sahihi au kutokuelewa makusudi sahihi ya nini Mungu amekikusudia kwenye hii Hii industry, ili eneo la maombi kumepelekea watu wengi kuishi chini ya viwango au kuishi chini ya baraka ambazo Mungu amewakusudia. Au kwa lugha nyingine, watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye matumizi mabaya au yasiyo sahihi ya maombi, na wamepuyanga hivyo miaka na miaka. Ndio maana utakuta mtu anasema, mchungaji, mbona nimeomba sana na yamenipata haya. Mtu mmoja akaniambia ameomba, na mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe toka umeokoka hujawahi kuomba hata siku moja. Wewe unapigaga makelele tu, wewe unazunguka tu na kuzura kanisani. Hakuna mtu aliyeomba anaweza akawa hivyo ulivyo wewe. Sikwambii wewe, namuongelea mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani. Amina jamani. Sikwambii wewe, wewe uko vizuri, ndio maana uko hapa. Ni matokeo ya maombi, unaelewa unachokifanya. Nasikia vizuri? Sasa naomba upate hii maana, tuangalie mambo kadhaa kuhusu jambo hili. Naomba nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Mimi nilipofundishwa jambo hili nililielewa kupitiliza na Mnigeria fulani ambaye ni mtu mzuri wa Mungu. Tena naomba Mungu kama tutakuja kubarikiwa sana, yule baba atakuja hapa siku moja. Yeye akiingia kwenye maombi jamani, unaingia kwenye maombi na mtu mpaka unaona aibu. Yaani unaona aibu alafu unaamka unaondoka. Mama sawa. Nakwambia mimi nilikuwaga najua habari ya maombi ya Yakobo ambaye tunafahamu alikuwa anakaa masaa 4. Akipiga magoti anaomba ni masaa mangapi? 4 ndo anaamka. Huyu baba masaa yake machache ni 8. Ni masaa mangapi? Yaani asubuhi akiingia kwenye maombi, umeweka chai, anakuja kuinywa saa 9 ndo anaamka kwenye maombi. Na nasikia vizuri? Alafu wewe hapo umeshatoka nje, umeshazurura, umeomba, umenena, umefunga, umefungua, umeenda mjini, umerudi, unakuta mwenzio hata hana mpango wa kumaliza, umefanya, umekaa, umesoma Biblia, umeimba tenzi, umeimba zaburi. Yaani wewe unabadilisha, yeye yuko pale pale. Amki, mnanisikia vizuri? Amejikunja kwenye hii kona. Yaani utasema amegana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa nyinyi watakatifu? Hana mpango. Unasikia tu mara mate anatoka, mtu anaendelea. Kweli Mungu akitubariki na kama ni mapenzi ya Mungu atakuja siku moja. Wacha Mungu atutengenezee mazingira ya kuruhusu kuja hapa. Mungu atujengee uwanja wa ndege. Hawezi kuja kama hamna uwanja wa ndege, I know that. Bwana Yesu asifiwe sana. Umaskini nao ni shida kwa jina la Yesu. Ashukuru Mungu tunapata uwanja wa ndege hapa Shinyanga. Mwaka huu utakuwa umeisha nadhani, na uishe haraka kwa jina la Yesu. Kuna aina ya watu huwezi kuwapata kama una airport hapa. Bwana Yesu, na wala sio wanaringa, ndio mahali Mungu amewafikisha. Huwezi kumwambia apoteze masaa 5 eti anakuja kwenye huduma kwako, wakati masaa 5 kwake yana thamani kubwa kupita kawaida. Ndio maana unaona wana ndege zao, wala aendi kukaa airport, anaruka kutokea nyumbani kwake anafika mahali ulipo. Wale watu tulikuwa kwenye conference Dar es Salaam ile ya mwaka jana, mlikuwa mnaiona hata huku. Mnamkumbuka yule jamaa wa Marekani? Ameruka kutoka Marekani katua Dar es Salaam, anakuja kuhudumu dakika 40 na ngapi? Na 5 zimeisha, amerudi kwenye ndege anaenda nchi nyingine. Na hizo dakika 45 unasema Mungu amewaita watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba twende kwenye jambo hili. Makusudi. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tutakuwa hapa siku hizo? Jambo la kwanza, sema namba moja. Sema namba moja. Niliongea kidogo Ijumaa na leo nitaongea, nitachimba vizuri. Jambo la kwanza, elewa mambo haya. Jambo la kwanza au jambo la kwanza au kusudi la kwanza au msukumo wa kwanza, kwa nini unaingia kwenye maombi ni hivi. Namba moja, sema namba moja tena. Sema namba moja tena. Tunaingia kwenye maombi tukiwa na kusudi la kumtafuta Mungu ajifunue kwenye maisha yetu. Hapa nielewe vizuri, naomba mtu wa maandiko niweke haraka Kutoka 33:18. Si kwamba tunaingia kwenye maombi kwa sababu tuna shida. Nisikilize. Hawa watu wawili hawafanani hata kidogo. Huyu anaingia kwenye maombi mtoto wake anaumwa, sawa sawa. Sawa sawa mzee Ojwando. Na hii ndio watakatifu wengi tumedanganywa tuko hivi. Ingawa sio mbaya, lakini sio namna sahihi kwa level yako ya kiroho mtu aliogosa. Unaingia kwenye maombi kwa sababu kuna umesikia juu ya jambo fulani baya. Umeingia kwenye maombi kisa umesikia kuna, hapana, huo ni utoto.
Ni utoto. Narudia kwa kanisa hili, ni utoto. Na kama wewe ni mshirika wa kanisa hili, toka humo kwa jina la Yesu. Hatuingii kwenye maombi wakati eti mambo yameharibika. Yakobo anasema mtu wa kwenu amepatwa na hivi aombe, hivi na hivi aombe, hivi na hivi aombe. Ni mtu mchanga sana. Alafu anasema na ikiwa vipi awaite nani? Wazee na wenyewe watafanyaje? Watamuombea. Tunaona haina mtu anayezungumziwa pale. Bado ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu aliyekomaa. Nyie mmekomaa kwa jina la Yesu. Lengo la kwanza, kusudi la kwanza la watu ambao tumeona Mungu alionekana kwenye maisha yao. Yeremia umenipakia, umeniwekea. Tunamwona Musa anasema, akasema nakusii unionyeshe nini? Utukufu wako. Huyu ni Musa. Anaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi si kwa sababu tuna shida. Unanisikia vizuri? Amina. By the way, shida zinatoka wapi? Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Si tumeshaona kule juu, nimekwambia maana ya maombi. Utaki maombi, unaruhusu shida. Kuna vitu vitaki, wewe omba, hutaviona kwenye maisha yako. Amen. Maombi yasiwe ni mpango fulani, ni option fulani, unaweza ukaomba usiombe. Hapana. Maombi ni zaidi ya chakula. Tunaingia kwenye maombi kwa sababu tunataka kumjua nani watakatifu? Mungu. Hii kitu Mungu anatafuta sana. Mungu anaitafuta mtu wa namna hii anayesema niko hapa Bwana, sina jambo lingine, nataka nikujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anamwambia Bwana, wanasema nakusii unionyeshe nini watakatifu? Utukufu wako. Na utaka utukufu wako. Nataka kukujua. Nataka nikuelewe Mungu. Naomba nikwambie, maandiko yamesema usimjue sana Mungu ili uwe na nini? Na ndivyo mema yatakavyo kujia. Mema hayatafutwi rafiki zangu, hayaombwi. Mnanisikia vizuri? Sawa sawa. Wala hayaji. Iko njia ya mkato ya kuyapata mema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia kwenye maombi kwa lengo, na ndio maana tutakaa hapa zile siku tatu. Tutakaa hapa si kwa sababu tunataka magari, si kwa sababu tunataka nyumba, tunataka tuone utukufu wa Bwana katika jina la Bwana. Amina jamani. Ndani ya utukufu wa Bwana kuna mengi. Wewe shida yako unajua ni ushamba tu na utoto ulionao na upagani ambao ulilelewa huko. Akili zimeharibiwa na mizimu mizimu. Ngoja nikwambie, Mungu anataka kitu kidogo sana. Rafiki yangu, haya njoo na wewe nikutolee mfano, njoo Rita. Anataka kitu kidogo tu. Yaani Mungu anachofanya ni hivi, anakutoa huko unakotazama, anakugeuzia tu hivi, umwangalie yeye kwa jina la Yesu. Sikufichi, utasahau yote uliyokuwa unayaona miaka yote huku. Utasahau magonjwa yote uliyopigika nayo huku miaka yote. Utasahau maonevu yote mliyopigika nayo miaka yote. Rafiki yangu, unapokutana na Mungu kwenye utukufu wake, mambo yanakuwa mengine katika jina la Yesu. Daudi mambo yakamzidi, akakimbilia Nayoth ya Rama. Alipoingia Nayoth ya Rama, akalikuta lizee Samueli limetulia, alitokagi pale. Lenye lili jitu la maombi, alitaki pesa, alitaki chochote, toka litoto lidogo. Ile andiko la kwanza nimesema unaweza ukamtamka vitu kwa ajili ya familia yako. Samueli alipata neema ya kumpata mama anayejielewa, aliyesema Mungu kinipa mtoto nitamtoa nyumbani mwako akutumikie maisha yote. Akalikuta libaba ambalo toka litoto lilitabiriwa kukaa kwenye hekalu na mama yake, limezoea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Sikiliza, Daudi anafika anamhadisia Samueli juu ya mambo yote yaliyompata. Ukisoma vizuri utaona hatuoni neno lolote ambalo Samueli alimjibu nani? Daudi. Samueli alibakia kumsikiliza. Daudi anaongea, ni Samueli lipo kwenye utukufu wa Mungu tu. Daudi anaongea, amenifanya hivi, ni Samueli lipo kwenye utukufu wa Mungu tu. Oh, amenitenda hivi, ni Samueli lipo kwenye utukufu wa Mungu. Wala wewe ongea tu, wewe ongea tu. Huyu mchungaji Kubena jamani, unaongea naye kama vile hakusikilizi, unamwambia yani kama akikujibu hapana. Bwana asifiwe sana. Mimi sina muda. Wewe unapokuja kuongea na mimi, mimi nilishajua toka juzi utakuja kuongea na mimi. Kwa unayeongea naacha tu uongee kwa sababu ni vema kumsikiliza mtu. Sawa sawa takatifu. Mbona amenijibu kirahisi rahisi? We vipi wewe? Wewe unadhania na mimi nimekurupuka kama wewe? Unadhania kwa nini Mungu alinifanya niwe mchungaji wa mshirika? Nilijua utakuja toka juzi na ninajua utakuja mwakani.
Hata wewe ambaye hujaja, najua kuna mahali utaingia kona fulani, hata hiyo kona umeingia, najua na kuombea bila wewe kujua, kwa jina la Yesu. Amina takatifu. Jamaa linaongea Daudi anaendelea, amenifanya hivi Sauli, amenitenda hivi Sauli. Hiyo 9:10 nje Sauli ametinga na majeshi yake. Yaani yale anayoshtaki Sauli ameingia mtu mzima mzima. Nini kilitokea? Nini kilitokea nawauliza wasomaji wa Biblia, nini kilitokea? Sauli aliongea na Daudi? Sauli aliongea na Samueli? Pale pale kwenye gate alipigwa na utukufu wa Mungu, si ndio mzee? Alipigwa na utukufu wa Mungu. Daudi anashtuka, hey, yule anayemshtakia habari zake yuko kwenye geti uchi siku ngapi? Tatu. Anaangalia, aamini. Hata yale malalamiko yaliisha yote ya kumwambia Samueli kuhusu Sauli, wala Samueli haongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina jamani, amina jamani. Mwangalieni Elia na Gehazi. Gehazi anaona maaskari nje, anaona mauti nje, analalamika, anamwambia bwana wangu, tunakufa, tumezungukwa na majeshi ya Washami, wana mikuki, wana silaha. Liangalia lijitu ambalo limezoea kumtafuta Mungu, jitu ambalo linamjua Mungu. Hakuna mahali Elia alisema Baba nilinde na hao maaskari, si ndio hivyo? Hakuna mahali alisema navunja silaha zao, wamenijia kwa njia saba, wamenijia kwa njia, wanasemagaje? Wanasema wamekuja kwa njia ngapi? Alafu wanatawanyika kwa njia ngapi? Bakiaga maneno yako utaona utakakoishia. Hakuwa na maneno ya ovyo ovyo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Limetulia. Amina jamani. Amina. Likapiga magoti lilipoona Gehazi anahangaika kulalamika, oh tunakufa, oh kuna njaa, oh hatuna ada, oh wewe mwanaume hatujajenga mpaka leo, mnasumbua mpaka mambo mnavuruga familia. Jamaa alina wasiwasi. Likafika mahali lilipokereka, likageukia ukuta. Lenyewe halitoki kwenye utukufu wa Mungu. Likasema Baba, naomba, asemi nilinde na adui, naomba mfungue nini? Macho aone kile kinachoendelea kwenye utukufu wako. Mungu akamfungua macho Gehazi. Naomba niwaambie, Mungu jamaa, kwenye utukufu wa Mungu kuna raha. Mungu ana namna nyingi za kushughulika na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Acha kwenda mbele za Mungu. Ndio nimekuambia wengine kwa kutokujua nini maana ya maombi, sawa sawa, au sababu za maombi, wameingia kwenye maombi, wame underuse nini? Maombi. Unaenda kwenye maombi, Bwana angalia ni siku ya tatu sijala chakula. Acha mambo ya ajabu ajabu hayo. Yesu anasema waangalie ndege wa wapi jamani? Wa angani. Hawalimi wala wafanyi nini? Umewahi kuona ndege amekonda? Umewahi kuona kunguru amekonda wewe? Mwewe mwenyewe na ukatili wake hajawahi kukonda. Mwewe na jeuri yake, mwovu mkubwa, anakamata kuku bila huruma, lakini kila mwewe amenenepa. Je, wewe mwana wa Mungu, wewe sio zaidi? Hayo hayakuhusu, mimi nakwambia. Hebu mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta utukufu wa Mungu. Nataka nikujue. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Watu wanaomuelewa Mungu hao. Amina. Amina jamani. Amina rafiki zangu wazuri. Amina ndugu zangu wazuri. Musa anasema nataka unionyeshe utukufu wako, na ndicho nachokutakia na wewe. Nyie ndugu zangu wapenzi, hii shetani ni mjinga sana na dawa yake ni ndogo sana. Mimi nikwambie kabisa. Hebu naomba niwekee pale rafiki yangu mzuri Yeremia 29. Yeremia 29:13. Yeremia 29:13. Lengo la kwanza, tunataka tumtafute Mungu ajifunue kwetu. Tafuta Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Tafute Mungu ajifunue kwenye familia yako. Ajifunue kwenye kazi yako. Ajifunue kwenye biashara zako. Anasema nanyi mtafanya nini? Mtanifanyaje? Mungu wakati wote ukimtafuta Mungu, tunapotaka kumjua yeye, amina, Mara zote Mungu anajifunua kwa mambo mangapi? Kwa namna nyingi. Mojawapo, Mungu atajifunua kwako kupitia nini? Neno. Kupitia nini? Neno.
Sio maneno, neno. Wewe ukitafuta watu, watu wana nini? Wanasema watu wana maneno. Mungu analo nini? Neno. Hapa siongelei hii iliyoandikwa humu. Siongelei haya. Haya yote ni ya maneno ya Mungu. Amina, eh? Amina. Lakini Mungu ana neno lako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana neno lako wewe. Kwa neno lake. Anasema kwa neno lake alimtoa Daudi wapi? Kwa neno lake alimtoa Daudi kwenye gereza. Bwana asifiwe tena. Mungu atakupatia neno ambalo hilo neno, kwa neno hilo utaweka msingi wa hiyo biashara. Amina. Amina. Mungu atakupatia neno ambalo hilo neno ukiling'ang'ania, hiyo habari iliyokuwa inavuruga familia hutaisikia tena katika jina la Yesu. Huwa nawapa ushuhuda kila siku. Sisi kitaalamu, mimi na mke wangu tulikuwa tuna mtoto yule mnamfahamu mmoja. Na tukaambiwa kabisa tusizae tena. Mnanisikia vizuri? Na kweli na mimi nikawa na imani, lakini nilikuwa sijamjua Mungu vizuri. Nikajifanya kijeuri tukazaa. Nikajifanya tena jeuri tukazaa tena. Wale watoto wote walikufa. Wote wawili walikuja wakafa. Watoto wazuri wa kike, wana nywele nyingi kama mama yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafa. Lakini katika wakati wamekufa, nakumbuka bwana mmoja akanifuata akasema, si nilikwambia? Si tulikwambia? Kwa nini Christian usikii? Wewe ni mbishi sana. Watu wananitaga mimi mbishi. Sio mbishi. Mimi sio mbishi, na kwa sababu shida yangu mimi ni moja. Mimi hata nyie mnanijua, mimi sinaga muda wa kusikiliza sana watu. Mnanisikia? Mimi muda wangu mwingi sawa sawa ni hiyo principle. Napenda kumjua Mungu yukoje. Sasa mimi habari hiyo mimi nimeiona kwenye uso wa Mungu. Wewe unataka kuja kunipa maelekezo ya babu yako, nitakusikiliza? Jambo hilo mimi Mungu amenifundisha. Wewe unataka kuniletea mambo ya wanasayansi, nitakusikiliza? Hata sina muda huo, wala usinipoteze wakati. Nikiwa nasoma maandiko nikakutana na neno. Bwana asifiwe sana. Nikakutana na neno. Nilikuwa na mchungaji mmoja wa Kigo wa Muhaya anaitwa Bia Mungu. Tumekaa mahali tunasoma maneno, ilikuwa asubuhi mida ya saa 3, tumekaa tunapitia maneno, tukakutana naye nabii Nathan akamwendea Daudi akamwambia, Bwana atakupa mtoto na mtoto huyo utamwita jina lake Jedidia, maana aliyependwa na Bwana hatakufa ataishi. Niliposoma from nowhere nikashtuka, nikamwambia Pastor, hili neno langu, Mungu atanipa mtoto. Akaniangalia akacheka. Nikaenda nikamwelezea na mke wangu. Nikamwambia soma hapa neno letu hili, Mungu atatupa mtoto. Bwana asifiwe sana. Mke wangu naye akacheka. Mwache Mungu aitwe Mungu. Nimekwambia ukimtafuta Mungu, rafiki yangu mpenzi, I say acha hii mambo ya kutafujitesa eti nimefunga siku 3. Unaombea nini? Mchungaji, unajua watoto wangu wanaumwa umwa. Wewe acha uchamba huo. Sikiliza wewe, tafute Mungu. Amina. Amina. Atakupiga na neno moja. Unasikia vizuri? Hayo magonjwa kwenye ukoo wenu hutayaona tena katika jina la Yesu. Nikamsomesha huyu mwanamrembo wangu, naye sijui alinielewa kunielewa hivyo hivyo. Unajua wanawake wameumbwa na utii. Basi Mungu akatusaidia. Baada ya mwezi tukaenda hospitali, tukaambiwa mama ni mjamzito. Mama ni mjamzito. Tukavumilia. Baada ya miezi kama miwili tukasema maneno yakaanza. Na yeye akawa ananihubiria kila siku. Mume wangu, nini tena hichi? Nikamwambia mke wangu tulia. Hii mimba ni yangu kwa jina la Yesu. Nikamwambia hii mimba ni yangu maana mimi ndo nilipata nini? Neno. Sawa sawa. Kliniki utaenda wala kokote. Nikamwambia utaenda kokote, nitafanya yote kliniki nitaenda mimi wala sio wewe. Bwana asifiwe sana. Hii mimba ni yangu. Sawa sawa. Huyu hapa muulize. Tukawa tunaona ukafika, nikamwambia twende hospitali. Tukaondoka. Tukaondoka tunatafuta daktari. Nikafikiria, nimeambiwa itakuwa hivi. Mungu nisaidie. Mashaka yanakuja. Nikasema sasa, nikanijia akili za kijingajinga. Nikasema sasa inabidi utafute daktari bingwa, bingwa kweli kweli, kwa neema ya Bwana. Wakati ule kwa wale wa zamani mnaelewa, bingwa wa nchi zamani ile alikuwa ni Profesa Kaisi. Mnamjua Kaisi nadhani. Alikuwa daktari wa marais wetu. Baba limejaa Roho Mtakatifu. Lilikuwa pale Muhimbili, Profesa Kaisi. Madaktari wote wanamjua huyo. Gynecologist wa kwanza wa kipekee. Alikuwa anampiga mtu operation, alafu anatoa damu kwenye mwili wake mwenyewe, inaingia kwa mgonjwa na huko anamuoperate mpaka anamwamsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa watu. Nikamfuata Kaisi. Bwana asifiwe. Alikuwa anasali pale Ilala.
Nilijitu la imani, tukakutana na watu wa imani, tukapenda, tukaongea, akasema mlete mama. Nikamchukua mke wangu huyu, tukaenda nyumbani kwake, sio hospitali, akawa anatibiwa nyumbani kwa Profesa Kaisi. Tukafika pale Mikocheni, akamwangalia, akastadi, akafuatilia kwa nini wale watoto walikufa. Akatuita kwenye hospitali pale Tumaini, akawa hospitali ya mtoto wake pale. Tukaenda, akampima mama, akampima mama. Ni jitu la imani, tunafanya tunaomba, tunafanya tunaomba. Bwana asifiwe sana. Akasema Christian, hapa naona kuna kitu cha kuchunguza zaidi. Mashaka yakaniingia. Ngoja nikutafutie daktari kijana. Wale watu wa Iringa mnajua Dr. Mselenge, yule askofu Mselenge, ana mtoto wake anaitwa Dr. Mselenge, anafanya kazi na USAID wa Marekani. Ni kijana bomba kwenye mambo ya wanawake. Akampigia Mselenge na kutuma na kuletea mtumishi wa Mungu, msaidie kwa jina langu. Tukaenda kwa Mselenge na mke wangu. Mselenge naye akaangalia mama, akaangalia mama. Akasema, nakumbuka. Akasema hapa Muhimbili tuna vipimo, ila hii nataka mkapime. Wale watu wa zamani mnakumbuka kuna daktari mmoja anaitwa Dr. alikuwa Dr. yule Mwarabu yule. Anafanyaga kazi kuanzia hapa huku chini kote amekufa. Anafanya kazi kichwa tu, analaga kwenye kitanda pale Muhimbili ukitoka nje wa mambo ya sonologist. Watu wengi walikuwa wanatumwa kwa yule kuchunguza watoto kwa ndani. Tukaenda kwa sababu nendeni mkanifanyie x-ray ya yule Dr. Amiri, not Amiri, pale nje ya Muhimbili, Mwarabu fulani yule baba. Tukafika akamwangalia mke wangu, akaanza kufanya vitu vyake, anapima. Kuna TV kubwa kama mara mbili imekaa kwenye ukuta, mnaangalia kila kitu kwenye mwili wa mama, anaangalia. Nikaona akawa kama ametulia kichwa, macho yakakaza. Akaniambia aha, nimegundua kuna watoto walikufa eh? Nimesoma naona sababu ndio hii hapa. Akanionyesha kwa macho, nikamuona mtoto kwenye tumbo la mke wangu. Hii ukitaka njoo hata ofisini nitakupa picha ninazo. Na mtuziaga JDD aje azione. Naambia aone akiwa mkubwa kwamba usicheze na Mungu, wewe ndio huyu hapa. Akaniambia unaona hii hapa? Hii ndio kitovu cha mtoto. Hii kamba inaingia kwenye kitovu. Hizi kamba zinapoingia hapa kwenye kitovu zinaingia paka kwenye moyo. Kuna mishipa mikubwa mingapi? Mitatu. Mingapi? Mmoja wa damu unaingiza, mwingine unatoa, mwingine unaingiza oksijeni. Mingapi hiyo? Mitatu kawaida. Akasema mbona huyu mtoto wako wa mke wako tunaona mishipa mingapi? Miwili tu. Ndio maana hawa watoto wako huwa hawaishi muda mrefu, wanakufa. Akasema hii nahisi ndio shida. Ila akasema nikashtuka. Nakumbuka wakati nashtuka linanijia ile neno JD. Nasema ukimtafuta Mungu anakutokea kwa namna ngapi? Atakupiga kwa neno linalobadilisha historia. Nikakumbuka lile neno mpaka pale mezani. Bwana uliniambia ataitwa Jedidia, aliyependwa na nani? Na Bwana hata kufa ataishi. Leo naona mauti. Ndio maana kumbe leo naona nini? Mauti. Na uliniambia huyu mtoto hatakufa. Maana yake mauti, mashambulizi ya mauti yatakuwepo, ila nisimame na lile neno. Nakumbuka niliponijia nikajitia nguvu. Akasema hivi, lakini cha ajabu ni hiki. Mwarabu huyo tena Muislamu. Cha ajabu ni hiki. Akaongeza sauti, sitasahau. Nikasikia ile sauti ya mapigo ya moyo. Akasema lakini mbona sielewi? Mbona damu inaingia na damu inatoka vizuri namna hii kwenye kiwango kinacho? Mbona si mshipa haupo? Sio kwamba umejificha, haupo, anamgeuza hatuoni. Haupo, lakini mbona kila kitu kiko normal? Akasema hii ni shida, ila si mwisho sielewi, kila kitu naona kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia asante daktari, mke wangu anaumia. Nakumbuka tu mke wangu nisamee. Tulikuwa tukiendaga kliniki, maana mimi ndo nilikuwa naenda kliniki, sio yeye. Maana tunaona hata hapo mimi ndo naongea na madaktari. Tulikuwa tunaenda kwa kliniki kwa daktari, kunawekwa kiti, mimi ndo mwenye neno. Anakaa na mimi nakaa. Daktari akaanza kuhoji na jibu maswali yote. Mmoja akakosea akasema ni yeye ajibu. Nikamwambia atajibuje huyu? Huyu ni mgonjwa. Huyu ni mgonjwa, huyu ni mke wangu. Mimi ndo nayemuona. Mimi ndo nakujibu. Sisi Wamasai mwanamke aongeagi, wanaume ndo tunaongeaga. Mimi ndo najua vile anavolia huyu. Mimi najua vile anavyoamkaga usiku. Huyu akiongea na maswali yenu vile magumu magumu, madaktari kama mko hapa mpone kwa jina la Yesu. Wewe mtoto wangapi? Kama vile mnajielewa. Vidaktari vingine vitoto unauji mama anakuzidi miaka 10, maswali magumu magumu. Nakumbuka akanielewa, akaniangalia, haya ongea mzee. Nikawa naongea mwenyewe.
Nikamwambia hamna kujibu pale, tunatoka hospitali, mke wangu huyu anajitembelea, nakumbuka alikuwa anakaa nyuma, mimi nakaa mbele. Naambia twende mke wangu, wewe twende tu. Hii mechi niachie kwa jina la Yesu. Huyu anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na hiyo maneno, tumepewa neno kwa jina la Yesu. Mimi sikutafuta mtoto, nilitafuta neno. Umenisikia Mama Urio? Umenisikia Mama Urio? Neno, unapewa neno kuhusu biashara. Watu wote wanafirisika, wewe unasema natoboa kwa jina la Yesu. Umenisikia? Tafuta Mungu, acha kutafuta vitu vidogo vidogo hivyo. Mungu ni pakacha. Amina jamani. Ukimpata lina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanisikia vizuri? Tukaenda, tukaenda, tukaenda mwezi wa 6 nakumbuka. Tukafika, wakamchunguza tena mtoto, wakasema sasa bwana, ukitaka huyu mtoto njia ni moja, tafuta pesa. Huyu mtoto tunamtoa akiwa na miezi 6, maana bado ni mzima. Tukimwacha akae akianza mwezi wa 7 kujivuruga kwa sababu ya mishipa hiyo mingapi? Alafu sio miwili tu. Wewe ukija njoo ofisini nitakuonyesha. Ime tight. Ile umri inakuaga hivi umbilical, si ndio eh? Ya kwake imenyooka. Ya yule Jedidia msimuone, ni muujiza unaishi ule. Kwamba hata akianza ile michakato ya kujizungusha ile kwa sababu ime tight, ndio hapo hapana kufa. Au atajikaba. Kwa hiyo miezi 6 tukatakiwa tumtoe atunziwe nje. Mnanipata? Ili kuepusha hizo movement, atunziwe kwenye zile, madaktari wanaelewa. Kweli nilianza kufanya ile kazi. Lakini bwana yule profesa, Mungu ambariki, akawa anasema mzee, hii tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu namwambia mzee, huyu ni Jedidia aliyependwa na Bwana, hata kufa bali atafanya nini? Ataishi. Ndio nimepewa hilo neno na ndio hii kinachoendelea. Kwa usishangae hizi kelele za mauti. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia nyewe watakatifu? Aise, Mungu ni mkubwa bwana. Siku moja tulikuwa na mke wangu, dokta akasema, bwana hii bwana, mimi sasa ninachoona ni mtoto naye wa mchungaji yule Askofu Mselengi wa Iringa, mtoto wake yuko vizuri sana. Akasema hapa hata nikifanya nini, yaani akasema kwamba hakuna cha kufanya, huyu kama ni wakufa atakufa na kama ni wakuishi atafanya nini? Ataishi. Nikasema hapa napapenda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi ni hivi, Jedidia alizaliwa. Jedidia alifanya nini? Alizaliwa kwa kunyang'anyana. Ile siku mke wangu anakumbuka amekata tamaa na mama yake, wa mama amekuwa mkali, mama mkwe, ruhusu mtoto atolewe, mtoto wangu asije akafa hapa pale hospitali Kinondoni hospital. Naongea na daktari, daktari alikuwa mkali, manesi wakali, wamechomoka wote, na nimetoka nikaondoka hospitali, natembea na lile neno huku, nimeambiwa hakuna kinachoendelea. Nikaenda Kariakoo kununua godoro la mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana, jipya. Nikasema mtoto mpya anaingia ndani na mke wangu anaingia ndani, mtoto mpya, nabadilisha chumba, mke wangu akija akute chumba kipya. Nikatupa godoro tulilofungia ndoa, nikanunua godoro jipya nikaweka chumbani, alafu nikalala na tumbo, nikaanza kulia mbele za Bwana. Ulinipa neno ni Jedidia, lakini Bwana, mbona habari iliyoingia inanitesa? Nimemwacha mama ajue hata kama nilienda, kumbe nimemtoroka hospitali. Nikasema ngoja nikapambane na aliyenipa neno. Nikaletwa kwenye maono, nikaona napambana na jitu na tunanyang'anyana kabisa mtoto, linavuta na mimi navuta, linavuta na mimi navuta, likanipokonya lile yule pop, likaninyang'anya mtoto. Liliponinyang'anya yule mtoto, nikamwangalia mtoto wangu anaondoka, sitasahau. Nikageuka, nikakasirika, hasira ambayo sijawahi kuwa nayo niliyo experience. Alafu ile hasira nikamgeukia Mungu, nikamwambia Mungu, ni nini hiki? Kwa nini umeruhusu mtoto wangu achukuliwe? Ile nimetamka, ile hasira imewaka, nikashtuka kitandani, nashtuka simu yangu ya kifukuza mwizi kitochi inaita krrr, krrr, na angalia ni jina la mama mkwe. Kuangalia, baba hatuamini nini, hatuamini. Na huku nimeona mtoto amechukuliwa. Alafu nimekasirikia mbingu, naambiwa hatuamini nini? Baba, daktari ametoka, nesi ametoka, kwamba mambo yaeleweki. Ile wametoka wanasikia mama anafanya ile wanageuka, mtoto hajapokelewa na mtu. Mtoto amechomoka kama Ronaldinho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kule Jedidia katika jina la Yesu. Naomba niwaambieni neno katika jina la Yesu. Tafuta Mungu, Mungu atakutokea kupitia neno. Amina. Amina jamani. Amina jamani. Utapata neno Mama Kasili. Na hilo neno utang'ang'ana nalo. Unanisikia vizuri? Hautasikiliza mtu. Naomba niwaambie neno halishindwi hata mara moja katika jina la Yesu. Acha kutafuta mavazi.
Acha kutafuta mume, acha kutafuta mke, acha kugombana, kusumbuana na simu ya mume wako, acha kusumbuana na wateja. Mimi nasema siku tatu jikite mahali, mwambie Bwana nakutafuta uso wako. Amen. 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 Nanyi mtanifanyaje? Mtanitafuta. Mungu akitafutwa anaonekana katika jina la Yesu. Na Mungu akikuonekania hakuna kitu kitabaki hakieleweki kwenye maisha yako. Namna ya pili ambayo Mungu ukimtafuta atakutokea, namna ya pili nimesema ni neno, na zingine niache, muda umeisha. Atakutokea kwa njia ya kukujaza nguvu. Sema kunijaza nguvu. Sikiliza rafiki yangu wapenzi, Mungu atakupiga na nguvu za ajabu. Mungu atakuataka tunapomtafuta uso wake, atakugonga na nguvu za ajabu. Sikiliza, atakujaza nguvu za ajabu. Uliza Pentekoste walikwambia, anasema walipoomba mahali Roho Mtakatifu akafanyaje? Akashuka mahali pale pakafanyaje? Pakatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupiga kwa nguvu za ajabu. Mimi nakwambia mpaka hiyo kansa ambayo ilikuwa unalia unaiwaza muda wote, mimi sikufichi, Mungu anakukung'uta na nguvu za ajabu. Sawa sawa, yani atakuataki nguvu za ajabu mpaka mkito unaopata, wasikia mama, utasahau hiyo kansa inayotembea kwenye ukoo wenu. Unasahau, nakwambia kwa jina la Yesu. Utasahau kwamba huo utasa, utasahau kwamba ni mwaka wa 15 uko kwenye ndoa na hujapata mtoto. Utasahau, utashtuka unatembea unatema mate kila mahali katika jina la Yesu. Atakupiga kwa nguvu za ajabu. Utasahau, nakwambia, habari ya huo udhaifu ulionao. Ulikuwa unatembea unainama hivi, utajikuta umeinuka, halafu hujui nini kimetokea, kumbe ni Bwana amekupiga na nguvu zake, umekutana naye katika jina la Yesu. Acha kuandamine maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti siku tatu namtafuta Mungu eti kwa ajili mume wangu hajatulia. Acha huo ushamba wewe. Hiyo ni minor issue. Wewe unapambana na kurukaruka kwa mwanaume, utaweza wewe? Utaweza? Unadhani tatizo ni mwanaume anarukaruka? Hiyo shida iko kuanzia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Amina jamani. Mtafute Mungu, atakupiga na nguvu ya ajabu. Utashangaa huyu jamaa uliyekuwa umuelewi unamwona kama muuni fulani, utashangaa utamuona kama mtumishi wa Mungu katika jina la Bwana, na atakuwa mtumishi kweli katika jina la Yesu. Hiyo duka ulitaka kufunga, mimi sikufichi, utashangaa mafuriko yatahamia hapo. Utaamini ni wewe ulimwambiaga mchungaji tuombe nafunga hii biashara. Utaamini. Utaamini. Acha mambo ya ajabu. Acha kuya underuse maombi. Mtafute Mungu. Watanitafuta nao watafanya nini? Wataniona watakaponitafuta kwa mioyo wenu wote. Yani moyo wako wote uwe na agenda moja ya kumtafuta nani? Na kutaka Mungu. Nikujue, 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 mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaingia kwenye maombi? Nimekuambia jambo moja tu, ni ili tumjue nani watakatifu? Ili tumjue Mungu, tumfahamu yeye. Lakini jambo la pili, naomba unisamee kwa ajili ya muda. Nimeshasimama dakika lisali moja na dakika 10. Naomba dakika 10 nimalize. Lisali moja na dakika 10 nimesimama. Nilianza kuhubiri saa 2 na dakika 15. Jambo la pili, kwa nini tunaingia kwenye maombi? Kusudi la pili la maombi, nje ya kumjua Mungu, ongeza na hili. Ongeza na hii itakusaidia. Ongeza na hii itakusaidia. Ili niweze kuzigundua njia za Mungu katika maisha yangu. Niweke haraka Kutoka 33:13. Kutoka 33:13. Kutoka 33:13. Na Zaburi 105:19. Ukiweza kusali ibada ya pili njoo nitaendelea kuchimbua zingine. Weka maandiko haraka. Ili niweze, tunaenda tunamtafuta Mungu. Tunaingia kwenye maombi haya. Hatuna shida ya suti. Hatuna shida ya kuona ukoma unaondoka. Nimeshakwambia tukikutana na Mungu yote yatapukutika kwa jina la Yesu. Tunataka tuzigundue, tuzielewe njia za Mungu katika maisha yetu. Kutoka 33:13 anasema hivi: Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele, ikiwa nimepata kanisa, basi sasa nakuomba, twende, ikiwa nimepata neema mbele, unionyeshe nini, ili nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtafuta Mungu ulio, narudia tena, tutoke huko kwenye level za kishamba. Unamtafuta Mungu akupatie suti, hata wenye dhambi wanazo. Sawa sawa. Sawa sawa. Nataka nizigundue njia za Mungu kwenye maisha yangu. Niliongea Ijumaa hapa, nisikilize. Kuna wakati wengine hapa mnaishi maisha ya ajabu sana. Kila siku unagombana na Mungu. Unagombana na nani? Unagombana na Mungu. Umepata ile maandiko? Anasema nakuomba ikiwa nimepata nini? Unionyeshe njia zako. Maandiko yanasema, tunasema njia za Mungu, tunasema kwa lugha ya Kisukuma cha kwetu Magu tunasema ni transcendent and omniscient. Sawa sawa jamani, eh? Sawa sawa jamani, eh? Yaani ziko juu sana alafu hazichunguziki. Na hii maisha mama wa Kinyakyusa, eti mama wa Kihaya, mama Mwijage, nikwambie Mungu ana njia zake juu ya maisha yako. Alafu niwaambie kitu kimoja, njia za Mungu zilitangulia kabla ya hizi za kwako. Kabla hajakuumba alitengeneza barabara yako yote kuanzia mwanzo jeni mpaka mwisho. Na ni wajibu wako umtafute, ugundue hizo njia. Nimekufundisha kule mwanzo nikasema mapenzi ya Mungu, sawa sawa, eh? Sawa sawa. Mungu anatawala wapi? Mbingu. Wewe unatawala wapi? Nchi. Ili Mungu aingilie ulimwengu wako huu, maisha yako haya, lazima pawepo na muombaji. Yesu ni Mungu, ili azaliwe lazima alitakiwa awepo nani? Alipatikana mwanamke na mwanaume walioomba kwa kiwango cha kufa. Mtoto anazaliwa, badala mtu aseme asante nimeona mtoto amefanyaje, anasema sasa nife maana nimemuona. Unaona ulikuwa kwenye maombi ya aina gani hayo? Yaani ili Yesu tu azaliwe kuna watu waliomba kwa namna hiyo. Amen. Amen. Sasa njia za Mungu ziko juu. Ili uweze kuwa na maisha yaliyonyooka yenye ushuhuda vizazi na vizazi, lazima mtembee kwenye njia za Mungu. Lazima mtembee kwenye njia za nani? Za Mungu. Mimi watoto wangu huwa ni agizo la mke wangu, anafahamu. Mtoto wangu asome, hawataishi nje ya maisha ya uwepo wa Mungu mpaka wafike miaka 18. Ndio maana primary wanasoma day na ili nikae nao niwaone. Unanisikia vizuri? Na secondary nawapeleka seminari. Hata kama nikiambia seminari mtoto wa kwanza anapata 4, napeleka huko. Wakakae hata yale mazingira tu ya kuambia kila Ijumaa ni kufunga, ni kufanya nini? Yaani hata kama walimu wanaigiza, waigize. Kwa sababu hii dunia nimeona hakuna chochote. Sio shule nzuri, sio pesa nyingi, sio sijui kuishi wapi tupatafanya maisha yawe mazuri. Ni Mungu peke yake ndio mwenye maisha ya watu. Unanisikia vizuri? Unanielewa? Jedidia yuko form 2 na hajawahi kupata chini ya pointi 7. Wakati madaktari walisema huyu mtoto atakuja kuwa na shida ya kichwa. Maana nje nimekupa ushuhuda wa kuzaliwa tu, tulivyokomaa mpaka akawa mtu. Hata alipozaliwa amekaa Muhimbili mwaka mzima Jedidia. Tumbo la Jedidia lote hapa mliwahi kumuona mlishtuka, hapa kote ameungwa. Hata kitaalamu walisema hawezi Jedidia hata leo hawezi kufanyiwa tena operation. Ile ulazaji wa zile dawa za kulaza ulifika mwisho. Ulifika mwisho. Na kwa sababu alilaza sana wakasema ubongo wake hautakuja kufanya kazi vizuri. Huyo ubongo wake hautafanya kazi vizuri, hajui pointi 8. Anatokaga na 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amenyoka. Si mnamuonaga hata akija hapa? Mambo mazuri sema, si mnamuonaga? Umewahi kumuona Jedidia hapa anapoteza poteza muda, mmewahi kumuona? Ni mtoto wa pekee. Nampenda Bwana mtoto wangu Jedidia Bwana. Nampenda Bwana. Amina. Mnanisikia? Yaani nampenda. Akiwa rafiki ya mtoto wako, omba Mungu kama una binti aje aolewe na aje amuoe Jedidia. Na nataka aoe hapa hapa kwa jina la Yesu. Ili nifaidi mwenyewe kwa jina la Yesu. Wasije wakanifaidia nguvu zangu watu wengine huko.
Mnanielewa nyie? Nawaweka kwenye seminari tu. Sitaki kuchafua future yao. Sitaki kuharibu ramani. Njia za Mungu nazitafuta kwa gharama yote, hata kwa ujinga, hata kwa nini? Yaani huo ni ujinga. Hey, shule inatoa division 4 anapeleka mtoto, ndio ujinga wenyewe huo. Mimi kuna kitu nakitafuta kinaitwa njia za Mungu. Amen. Amen. Umeniwekea ile andiko. Kuna kitu nitakuonyesha hapo. Nisomee. Nimeshtuka sana usiku leo nilikiona hichi kitu. Hebu naomba weka haraka kama umeelewa andiko hilo. Nikuonyeshe kitu kwenye, nifungulie. Mungu ni wa ajabu sana. Nifungulie, niwekee nini ile Zaburi, niwekee Zaburi 105:19. Kuna kitu nikuonyeshe pale. Zaburi 105:19. Kama una Biblia yako fungua usome nikuonyeshe ili kuzielewa njia za Mungu. Kuna wakati ndugu zangu wapenzi, tunapigika kwenye haya maisha, kumbe ni Mungu anakufundisha njia zake. Ukisoma kwenye hiyo Zaburi, oneni 1 2 twende. Hata wakati wa kuadia nini? Semeni, kuadia nini? Ahadi, kuadia nini? Neno lake. Ahadi ya nani? Ya Bwana ilifanya nini? Ilimjaribu. Twende juu. Twende juu. Mfalme alituma watu akamfungua mkuu wa watu akamwachia. Rudisha pale juu, kuna kitu nikuonyeshe hapo. Sijui kama umekukiona. Anasema hata ilipofanyaje? Hata wakati wa kuadia nini? Yani wakati wa kuadia nini? Ahadi ya Bwana ili, mnanisikia vizuri? Mfalme akafanyaje? Mfalme akafanyaje? Akatuma watu, akamfungua mkuu wa watu, akamwachia. Sijui kama kuna kitu umekigundua hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipowadia wakati wa neno la nani? Neno la nani? Mfalme from nowhere akajikuta amefanyaje? Ametuma watu wakamwachia, si ndio? Si ndio hivyo jamani? Akatuma watu akamfungua. Si kwamba mfalme alimfungua kwa sababu anataka. Sawa sawa. Ulikuwa ni utimilifu wa nini? Nilikwambia kule mtafute Mungu atakupa nini? Neno. Kumbe watu wanasema, na mimi na wewe tunasemaga kwamba Yusufu aliwekwa jela kwa sababu na nani? Na mtu anaitwa nani? Si ndio tunasema hivyo? Walimu msifundishe watoto mambo hayo wa kanisa hili. Si ndio tunasema hivyo jamani? Kumbe yale yote yaliyomkuta Yusufu, Mama Kasidi unanipata? Lilikuwa ni neno la nani? La Mungu. Wale jamaa wanakamata, wanaenda wanamtupa wapi? Kwenye shimo afe. Oh, haikuwa akili yao. Bwana asifiwe sana. Lilikuwa ni neno la Mungu. Mnanisikia? Ninaposema neno ilielewa kama pana, neno lina mengi. Neno la Mungu ni mkataba. Amina. Neno la Mungu ni furushi ambalo limeshika vitu vingi, afya, kila kitu. Umenisikia? Wanamuuza, wanazania wameuza, kumbe ni neno. Anabakwa mwanamke, anawakwa na tamaa ya ajabu, anafukuza watu nyumba nzima. Wewe nenda kanunue sukari Tinde, wewe nenda kanunue mchele Maswa, wewe nenda kanunue mboga za majani Kahama. Na anakupa na taxi, anahakikisha umeenda, yani dereva peleka kanunulie mchele wa Kahama, huyu aende pale Kahama, huyu aende akanunue mboga za majani kule nani Nzega mbali. Anahakika sina mtu, nabaki mimi na Yusufu. Mama anachojoa nguo zote, leo Yusufu utoki. Alo, ungekuwa ungesema yeye tena mke wa mfalme. Sikiliza ushenzi na ushetani wote uli applied. Na hata Yusufu inawezekana alikuwa anamuona shetani mzima mzima, lakini naomba nikwambie, nyuma ya mambo kulikuwa kuna Mungu katika jina la Yesu. Mnanisikia vizuri? Anakuja anafungwa. Ukisoma maandiko anasema wazi, hata alipohukumiwa akufungwa jela ya kawaida, akafungwa kwenye jela ya wale wafungwa wa nani? Wa mfalme. Akaenda akashangaa, anaingia jela, wote aliokutana nao kule ni watu waliokuwa wanaishi na nani? Na mfalme. Wana vile njia za Mungu ni za ajabu. Anaongea na watu ambao wamezoea kukaa na nani? Wanaojua mfalme wanakulaje, wanamfundisha mfalme anakula vipi, wanamfundisha mfalme anaongea vipi, wanamfundisha mfalme anaamkaje, mfalme watu wanatembeaje, wanasimamaje. Yusufu akajikuta Bila kujielewa ameujua, amemfahamu mfalme, amemwelewa mfalme kupita kawaida. Wakati ulipotimia lile neno, mfalme anasema nileteeni huko. Anafika kwa mfalme. Ona, soma ile habari vizuri, utaona Yusufu hakupata shida yoyote alipoenda kwa mfalme. Anaenda kwa mfalme, utasema aliishi na mfalme maisha yake yote. Kavaa kama watu wa mfalme, maana anajua wanavaaje. Alifundishiwa wapi? Alifundishiwa wapi mama yangu? Gerezani. Amefika kwa mfalme, amenyoa nywele kama mnyoa kwa nani? Kwa mfalme. Amefundishiwa wapi? Jela. Sasa niseme hivi, nini nataka kuambia hapa kanisa? Usipozijua njia za Mungu utahangaika sana, utasumbuka sana kwenye maisha. Ndio maana tunataka tumtafute Mungu, nimtafute Mungu, nizijue njia za Mungu kwa ajili ya kanisa hili la Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiliendeshe ninavyotaka, nisiamue ninavyotaka. Nje ya hivyo kuna wakati mtaniburuta nyie, mchungaji, unajua sasa hivi inabidi tufanye hivi, haya tutafanya. Ole wangu. Hakuna hata. Ndio maana mnaweza mkashangaa kanisa hili wote mkafanya uamuzi wenu, alafu nikawapinga wote, nikabaki peke yangu na mtu wangu wa pili ambaye ni mke wangu. Huyu anaga ujanja, lazima anikubalie tu hata kama hapendi. Njia za Mungu. Unashangaa unafanya vitu haviendi. Unashangaa jaribu hili likisha linakuja hili. Unashangaa pito hili likija linakuja hili. Sasa kama usijui njia za Mungu utaanza kukemea, toka, toka, pepo toka, shetani. Hakuna Yusufu akukemea jela, alizijua njia za Mungu. Ndio maana utaona kila mahali Yusufu amewekwa, hakuna mahali tunaona Yusufu alimlaumu mtu. Alipotolewa kwenye shimo akuambia wale wa Misri kwamba jamani, nyie wa baba nihurumieni, hawa ndugu zangu ni watu wabaya wanaoniuza, mimi ni mdogo wao, walinitupa huko waniue. Hakusema. Yusufu alifunga mdomo. Labda angesema wale walikuwa ni watu wazima wangemuelewa. Kweli sio kweli? Wangesema nyie kwa nini mnamuuza ndugu yenu, si ndio hivyo? Alinyamaza. Yusufu anapelekwa mahakamani. Yusufu, umebaka mke wa Potifa, unapigwa maisha. Akufungua mdomo kusema jamani, huyu mwanamke ni muongo, yeye ndo alifanyaje? Hakutamka hilo neno. Yusufu alitulia. Alikuwa anazijua njia za Mungu. Wenyewe wanaona jela, yeye anaona utimilifu wa ile nyota. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anaona anasogelea pale mali nyota, jua, nyota na mwezi vinamuinamia. Naomba nikwambie, kuna wakati unapita kwenye mazingira fulani mazito, kumbe ni njia za Mungu kukupeleka kwenye uzuri wako kwa jina la Yesu. Ndio maana nakusihi, umepatwa na mabaya, omba. Bwana asifiwe sana. Acha kupiga piga kelele kuambia watu, acha kutangaza tangaza, acha kujinamisha inamisha. Naomba mtafute Mungu katika jina la Yesu. Njia zake hazichunguziki, lakini katika yote anatuwazia mema. Mnanisikia nyie? Mnanielewa takatifu? Tunataka tutafute tuzijue njia za Mungu kwa habari ya maisha yetu. Mnanielewa watakatifu? Biblia inasema mwana mrisi anapokuwa mdogo huishi kama nani? Mtumwa. Huwa anajiona kwamba anachukiwa kuliko watoto wote. Huwa anaona kama baba yake ndo anayemuonea. Baba, mbona mimi ndo natumwa tu? Mbona wenzangu wanaenda holiday, mimi naambiwa nisiondoke? Mbona wenzangu wanaenda shule za mbali, mimi naambiwa nisome nyumbani? Ndio watoto warisi wanakuwaga hivyo. Mtoto anayetegemewa kurisi ufalme, nasikia vizuri? Mtoto anayerisi ufalme huwa hasomi shule za kawaida, si mnajua? Wangapi wanamfahamu Donald Trump wa Marekani? Mnamsikia? Si unamwona leo anakuwa rais mara ya pili. Yule baba yake alikuwa tajiri toka zamani, lakini fuatilia historia yake. Akiwa mdogo akusoma shule za kawaida, alienda kusoma shule za jeshi, alisoma military science. Na ni moja ya sifa kuu ya kutawala taifa la Marekani kwamba uwe ni askari. Na kweli wanakuta kwenye maisha yake akiwa mdogo, kwa nini baba yake alimpeleka askari? Mtoto anayerisi ufalme huwa asome shule za kawaida, huwa lazima asome shule za kijeshi, kwa sababu mfalme ni amiri mkuu wa majeshi. Achana na siasa za Kiafrika huku, mfanyabiashara anakuwa rais, anakuwa amiri mkuu wa majeshi. Wenzetu hawafanyi hivyo, wanamaanisha lazima uwe kabisa ni kamanda. Mwana mrisi awapo mtoto uishi kama mtumwa, ulia wakati wote namna anavyolelewa. Lakini baba huwa anasema, anawaambia wale watunzaji, huyo mbaneni sana, Watoto wanaenda likizo, utaambiwa wacha waende holiday wakatembelee taifa fulani. Huyu haruhusiwi kwenda nchi yoyote. Huyu ndio taa ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati wa vita vya Iraq, yule Prince Harris, mtoto wa huyu Charles, alikuwa watoto wote wa malkia, wajukuu wa malkia wanaishi pale ile Wales, pale kwa yule mji wa Wales. Yule mtoto alikuwa anaishi Afrika hapa Somalia. Ameishi hapo yule kijana Harris maisha yake karibu yote. Vita yote ya Somalia, yule mtoto alikuwa anaishi kwenye mapigano hapo. Toka mdogo anakaa na makamanda wa jeshi. Wakati wa vita ile ndio Waarabu wakagundua huyu mtoto yuko. Walipoelekeza kulinda eneo lile, yule mtoto wa Somali walishtuka. Lile lidege la ajabu la Uingereza lile la kifalme lilitua Somalia, linakuja kufanya, wakashangaa limeshuka from nowhere. Akaona mtu anakamatwa, kijana mdogo, mtoto anaingizwa, anakimbizwa haraka Uingereza. Ndiye anayetegemewa atakuja kuwa mfalme baada ya huyu. Huyu ana kitu. Njia za Mungu juu ya maisha yako sio za kawaida katika jina la Bwana. Kuna mambo unapita si kwa sababu umerogwa, ni kwa sababu Mungu anaona ndio njia ya kukupeleka pahala fulani. Vumilia kwa jina la Yesu. Si niliwapa ushuhuda wa mchumba wangu wa kwanza aliyenikataa siku tunaenda kupima ukimwi? Si niliwashuhudia? Nimemzika baada ya miaka michache tu, tukiwa kwenye ndoa na mke wangu, mzee wangu, baba yangu ambaye nilimkasirikia kipindi kile, nikamwambia kwa nini umenifanya hivi? Kwa nini umenitenda hivi? Akaniambia, Christian, leo ulikuwa unakuwa mgane. Si ulikuwa unielewa wakati nasema huyu sio mke wako? Si ulikuwa unaona mimi ni mbaya? Sasa leo hichi ndio kilikuwa kinasababisha nikuzuie. Njia za Mungu sio unavyofikiria wewe, kwa jina la Yesu. Kuna vitu vimeondoka kwenye maisha yako si kwa sababu wewe ni mdhaifu. Nakwambia tena, ni njia za Mungu. Mungu anakulinda, Mungu anakutunza. Sawa sawa watakatifu. Sawa sawa watakatifu. Daudi anakuwa mtoto wa ovyo kuliko ndugu zake wote. Wenzio wanaishi nyumbani, wanakula, wanaenda shule. Yeye hakupelekwa hata shule. Anapelekwa kuchunga nini? Mifugo. Unadhani alikuwa anafurahi? Unadhani alikuwa anasikia raha kukaa porini? Dada yangu, haikuwa hivyo. Alikuwa furahi ni mtu. Wenzio wanatoa hadithi za mambo ya ufalme, yeye anatoa hadithi za kupigana na dubu na kupigana na simba. Lakini kumbe ilikuwa ni njia ya Mungu. Sikiliza, Mungu alimuona Goliati mbele kabla hata Yusufu hajamjua Goliati, kabla hata Israeli hawajamjua nani? Goliati. Mungu alimuona Goliati na alijua Goliati hakuna mtu wa kawaida anaweza kupambana naye. Mtu wa kupambana na Goliati anatakiwa ni mtu anayeweza kupambana. Yani mazoezi la Goliati sio la kufanyikia kwa mwanadamu, linatakiwa lifanyikie kwa simba na kwa nani? Na kwa dubu. Upigane na dubu ambaye ukikosea anakutafuna unakuwa chakula. Upigane na simba ambaye ukikosea anakutafuna unakuwa chakula. Upambane na huyo. Mnanisikia vizuri? Mnanielewa? Yaani unapambana, hakuna huruma. Dubu hana huruma wala hana akili wala hana hekima mama sawe. Mungu ndo shule aliyompeleka Daudi. Hasingeweza kwenda mwenyewe kwenye ile shule. Aliona ana bahati mbaya, niwaambieni. Ndio maana hakuwahi kumhadisia mtu habari ya dubu. Ndugu zake wangejuaga kwamba alipambanaga na dubu na simba, siku ile wasingemdharau pale. Ndio maana walijua atakufa, walijua huyu ni mchunga mbuzi tu. Wenyewe wanasema mchunga mbuzi tu, mchunga nini? Mchunga mbuzi tu, kumbe ni mchunga mbuzi. Lakini kuna shule ya siri ambayo Mungu anamfundisha huko isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Na kuona hapa unapita kwenye mapito fulani mazito yasiyoelezeka, na mpaka umefika mahali umuelewe Mungu. Narudia tena, mtafute Mungu, utazijua njia zake kwenye hilo pito unalipita, na utatoa sadaka ya shukurani na kuambia kwa jina la Yesu. Daudi anasimama anaongea mbele ya Goliati. Wanapomshangaa anasema, huyu nitamkata kichwa leo. Yule Mungu aliyenisaidia nikampiga nani? Simba. Na alipong'ang'ania yule nani? Mwanambuzi, nilimkamata ndevu. Daudi alishika ndevu simba. Huwezi kushika ndevu simba. Anasema nilimpiga makofi, yani simba mpaka alimtapika nani? Nani yule? Mbuzi. Kuna shule alikuwa anafundishwa pale. Unafanya kazi na bosi mkatili. Kila ukitoka anahesabu mpaka nyayo zake. Unashangaa unaitishwa kikao kwamba umekunywa chai ya ofisini, umemaliza mikate ya wenzio, mtu mzima.
Mpaka unasema ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mchungaji mmoja tulikuwa chuoni akabambikwa sikio kesi, akasingiziwa eti ameiba ameenda kwa watu akapanda kwenye mpapai akaiba mapapai. Yule mchungaji nilinene, alikuwa mkuu wa magereza ya Ukonga, akaitwa mkuu wa magereza ya Ukonga. Anasema mimi Kubena, mimi nimeenda kuiba mapapai. Alafu nilinene ni baba lenyewe. Nikamwangalia nikacheka, akasema njia za Mungu hizi mzee. Wewe kubali. Na akaadhibiwa kwenda kuiba mapapai. Njia za Mungu. Wewe ni mtu katokea tu kakurupuka. Huyu baba, huyu mchungaji kaiba mapapai. Na haikutosha, sitasahau. Ile kesi ikaisha, akajaga akapewa kesi nyingine mbaya kweli yule baba, sitamsahau. Ni mchungaji mmoja mzuri sana Dar es Salaam sasa hivi. Wakamwambiaga, tumekuona unamtongoza mama muuza mchuma mchicha. Nikamwambia sasa wewe rafiki yangu hii imekuwaje tena? Akasema Kubena hivi sijua mimi, na alibeba begi akasema naacha chuo. Na ulitoka wapi na wewe baba? Hivi una mimi mbona siku nikamfuata musi hivi eti huyu mchungaji kafanyaje? Huyu kuna mama anachumaga chumaga mboga pale kwenye pembeni ya chuo cha Biblia. Tulimuona yule mama wakati anachuma mboga, huyu baba naye tulimuona amesimama pale. Ah, sasa kama amesimama pale, alikuwa kwani umesema? Kwa nini alikuwa amesimama pale? Kwa nini? Kwa nini? Si huyu aliibaga mapapai? Baba wa watu akapewa adhabu. Nikamwambia lakini rafiki yangu, hizi ni njia za Mungu. Mimi naona kuna kitu Mungu anakutafuta hapa paka kitoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinatakiwa kitolewe ndani yako na hakuna mtu anaweza kukifanyaje? Kukitoa. Unajua, niangalie machoni. Kuna vitu mzee Kapani mimi nikikwambia unahama hii kanisa. Unakimbia na hii, na mtu yeyote ukimwadisia hapa anasema Kapani, hivi kwani kule Rubaga hamna kanisa? Naomba Kapani tafuta mahali pa kuabudu. Kama mmefikia hapa kabisa. Lakini kitu hicho hicho Mungu angekuambia ungejikuta unanyenyekea zaidi. Kuna vitu mimi siwezi kukwambia, ila Mungu ukimtafuta kwenye njia zake atakwambia. Yaani kuna maonyo wanadamu hawezi wakakuonya wewe, nakwambia. Nilikuwa juzi naongea na mtu mmoja, binti mmoja hapa kanisani, kama Mungu aishivyo, wiki iliyopita. Na nakuombea, na nimekuona hapa wewe binti. Nakuona. Pokea hili neno kwa jina la Yesu. Uko hapa. Ukweli, sijui ni kama nilimwambia mke wangu, huyu binti kuolewa ni ngumu sana. Huyu binti nasema kuolewa ni ngumu sana. Wala sio mambo mabaya. Tuliongea vitu vizuri tu. Lakini kwa namna ile conversation ilivyokuwa inaenda, kuolewa ni ngumu sana. Hakuna mwanaume anaweza akakaa kwenye mahusiano na huyu binti mwezi mmoja wasimwache. Sio kitu kibaya, maneno mazuri tu tumeongea. Ila namna tu alikuwa tunaenda, ujambo, akasema si jambo. Ile si jambo tu alivyoitamka. Mungu saidia. Huyu binti hana wazazi. Hana wanawake wa kumtia akili. Na akiolewa ataolewa na muhuni ili amuibie. Ila hakuna mwanaume mwenye nia kuanza kwa mwanamke kama yule. Na sinaongea hapa. Siwezi nikamwita nikamwambia we binti kwa hivi na hivi na hivi utakuwa hivi. Siwezi. Ila nakuhakikisha huyu binti akiamua kuzitafuta njia za Mungu sawa sawa, kuhusu maisha yake, kila kitu Mungu atamuonyesha. Nawaambieni kwa jina la Yesu. Na wala hatakasirika, wataelewa. Ndio maana Daudi hakukimbia porini eti kwa sababu amepambana na nani? Na simba. Bado aliweza kuvumilia, si ndio mama Ntoke? Ni ilikuwa shule ya Mungu. Ingekuwa ya mwanadamu angekimbia. Ndio maana Danieli hakuweza kukimbia kwenye ufalme hata kama alitupwa kwenye tundu la nini? La simba. Ilikuwa ni njia ya Mungu. Tunaingia kwenye maombi maana tunataka kuzijua njia za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nje ya hapo tutapigana na ukuta, tutapigana na upepo. Lazima uzijue njia za Mungu juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Mimi ni mpambanaji, mchungaji wako.
Nimemaliza. Nyingine nitafundisha ibada ya tatu, ya pili, zingine nitafundisha, maana lazima tuelewane hapa ili tuingie vizuri, usipate sababu ya kutokuwepo. Hii Penueli Camp, nakwambia Mama Sawe, utazijua njia za Mungu. Utajua kwa nini umepambana na huyo simba na akuachi. Utajua kwa nini Mama Kasili kila unapofikisha milioni 15 benki inatokea kutokea zinakwenda zote. Utajua kwa nini kila ukifikia mahali fulani kuna kitu hakiendelei. Utajua. Unajua, nisikilize, Ibrahimu ili awe Ibrahimu ilikuwa lazima nani atoke? Nani atoke kwanza? Abrahamu, si ndio? Si ndio? Kuna jamaa lazima atoke ndio uwe wewe. Sara aliitwa Sara mpaka Sara alipofanyaje? Alipotoka. Petro alikuwa Petro mpaka nani alipo? Simoni alipofanya nini? Alipotoka. Kuna kitu lazima kitoke kwanza, na Mungu atakunyorosha mpaka umefikia hapo. Uzijue njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Uzijue njia za Mungu. Uzijue njia za Mungu. Kuna mambo tunaenda kuingia, Mungu anaenda kukufikisha. Kuna namna Mungu anaenda kutembea na wewe. Kuna namna Mungu anaenda kukutendea. Kwa utaka uamini, utatoa na sadaka na kuambia kwa jina la Yesu. Utafanya hivyo kwa jina la Yesu. Utatenda hivyo kwa jina la nani? La Yesu. Utafanya hivyo kwa jina la Yesu. Utatenda hivyo kwa jina la Yesu. Simama juu. Simama juu. Kama umenielewa, kama tumeelewana, tunaenda kwenye maombi. Mambo hayo mawili yanatosha kwa leo. Nimechoka na sijajua kwa nini nimeongea kwa kina, na naomba usikose morning.